Sasa tuangazie, tuachane na riadha, tuangazie maswala ya kandanda. Rais wa shirikisho la soka nchini Kenya FKF Nick Mwendwa amepuuzilia mbali tuhuma kwamba kombe ambalo alinunua shilingi milioni 5 halifai pesa hizo. Mwendwa amesema kwamba wanaompiga vita ni wanafiki, wanaompiga vita ni watu ambao wasiopenda soka ya Kenya. Hata hivyo, kombe hilo ni kombe la ligi kuu ya soka FKF hapa nchini Kenya. Hebu sikiliza haya mahojiano ambayo yalifanywa na mwanahabari mwenzangu Moses Wahisi akiwa na Nick Mwendwa.
Baada ya kuchukua ligi ikawa FKF Premier League, tulisema kwamba tutaleta kombe linalofaa, kwa sababu hapo mbeleni ilikuwa ni kama mchezo tu watu wanafanya. Mtu anakimbia pale town, anaenda kwa duka ananunua kikombe, siku ya kupeana kikombe ananunua, analetea wachezaji. Kwa hivyo hatukuwa na kombe ambalo linaonyesha kweli hili ni kombe ya ligi ya Kenya, na kombe ambalo lina symbolism inahitajika kuonyesha kwamba watu wamefikiria hili kombe, anayeshinda ligi akipewa kweli ni taji anayejivunia, anaweza kujivunia. So sasa tumeleta kombe ni gold, 80 centimeters height, 24 carat, 11 kg, ni nzito. Kwa hivyo pia ukiinua lazima ukuwe careful kidogo, kwa sababu unaweza kuiangusha. Na hili kombe la kuonyesha kwamba tunataka wachezaji wakiona next year, next season, wafikirie kushinda hilo taji, kwa sababu football unasema sio mambo ya pesa, ni mambo ya pride na kujivunia. Hili kombe ni letu mwaka huu, na atakayeshinda ligi atapata hilo kombe. Tumechukua muda vizuri sana, tumechukua time tukaitengeza, tukaifanyia kazi Dubai, limekuja finally, na niko happy sana kuonyesha Wakenya kwamba ukiweka akili kufanya kitu ni possible, unaweza kufanya, kwa sababu hili halijafanywa mbeleni. Kenya tulikuwa tunapata trophy zingine ni kama kikombe tu ile unakunywa nayo maji na wewe unaendelea na maneno, kwa sababu hapo mbeleni hatukuwa na hii kazi tumeyafanya sasa ya kuonyesha miaka 20 kutoka sasa, tutaka tuone nani atakashinda hili kombe. Na wale wanasema Masai na nini na nini, sisi tunafikiria kwamba Masai na wanyama wa Kenya ndio representation kubwa sana. Kwa mtu yoyote duniani ukimwambia kuhusu Kenya anafikiria kuhusu Big Four animals na anafikiria kuhusu Masai, kama ni mtu hajakuja Kenya ama amekuja Kenya mbeleni. Ndio maana tulitengeza taji likawa hivyo.
Ni kombe ambalo tayari limezua mjadala. Kuna majamaa wanasema huu ni mwanadada, huyu ni mwanamme ama vipi vipi, lakini swala umesema kuwa ni Masai na anawakilisha taifa kwa ujumla. Pengine kwa kifupi tena sana, kwa mtizamo wako utasema kandanda nchini iko kwenye mikono ambayo inaiongoza kwa njia ambayo inastahili?
Kandanda iko sawa. Nimeona kwamba sasa ligi yetu inaendelea vizuri, mechi 88 zimekwenda katika TV tayari. Mechi 100 huu mwaka zitakuwa katika TV tayari. Kwa simu yako sasa unaweza kufungua simu mechi ikiendelea ukaona mechi. Halijawahi fanyika mbeleni. Sasa inafanyika tu ni kama kawaida. Football yetu, national teams na organization zake na youth teams, CECAFA sasa semifinal ndio hiyo tumekwenda under 23, mechi moja peke yake tuende katika finali. Tuja concede bao hata moja.
Tumalize kwa ujumla, nieleze kuhusu timu ya taifa. Najua wengine wanasema ni timu ambayo hivi sasa ingekuwa katika Olimpiki, lakini najua safari yao ilipata mkato. Vile vile kuna kikosi cha chipukizi tuliwaona pale katika CECAFA, nayo safari yao ikapata mkato katika nusu fainali. Kwa mtizamo wako, hili ni jambo la kufurahisha? Pengine utasema kuna vigezo ambavyo vinaonyesha kuwa vikosi vya Kenya vinapata kuwa na pengine uzoefu, ama utasema pengine ni mtihani ambao tunaanguka ndiposa timu zetu hazipati kuwa na matokeo pengine ambayo yatafanya waende kukaragazana na vigogo wa kandanda Afrika na pengine kote duniani.
Hapa kwa youth football hatujawahi sema siku moja tutaenda kushinda youth football. Tulisema tutachagua wachezaji kwa umri unaofaa. Ukishindana na West Africans hapa kwa youth utakuwa una complain kila saa tu, kwa sababu sasa utacheza 17 year old na una suspect hawa labda ni 26 ama 24. Lakini sisi tumechukua wachezaji wanaofaa, miaka inayofaa, Tumeendelea kucheza under 17, under 20. Nimekwambia John Njuguna amechezea hii timu ya CECAFA sasa. Alikuwa under 14, akakuwa under 17, sasa ameenda under 23. Alicheza haswa kabisa under 17 na sasa amecheza under 20 na akacheza under 23. Tunataka wachezaji 20 kama hao, na hiyo ndio kazi. Wakicheza hivyo kama England, basi nchi yote itakuja juu. Sisi hatutarajii kwamba timu zetu ndogo zitakwenda kushinda, na hatuulizi shinda, tunasema wa compete vizuri, tuone ni wagani wanaweza, tulete wengine. Kwa hivyo hapo kwa youth mimi niko sawa. Kwa Olympics tulifungwa na Sudan, Sudan ikafungwa na Nigeria, Nigeria ikatolewa pale Egypt katika tournament. Kwa hivyo ni nchi chache sana zinaenda, na huo wakati ulikuwa wakati wa Cup of Nations pia. Hiyo team iliyocheza pale against Sudan ni hawa wakina Mazembe ndio walifungwa, wanachezea national team sasa. Kwa hivyo kuna progress kubwa sana tumefanya kwa hizo team. Na mimi nasema tutaendelea kuapproach hivyo. Youth tournaments are preparation tournaments, kuona wachezaji, kuwaleta sasa kwa timu ya Ghost Mulee, kusema huyu mchezaji anaweza akiwa mchanga. Najua tumeona sasa Okumu ameenda Genk, alikuwa anafaa kuwa kwa ile timu ilikuwa ka under 23 ilienda Sudan, alikuwa kwa hiyo timu. Sasa muangalie sasa amekwenda professional, anachezea Genk. Tunataka kuona hawa wachezaji wakitoka hapo wakienda hivyo. Tumeona wengi kama hao. And I think kwangu ni furaha sana kuona hiyo progression. Kama huko kwa football huwezi kuona na ukajua, lakini nataka kukuambia kwamba kuna progress kubwa sana mahali tulipokuwa na mahali tuko sasa ni kama usiku na mchana. Tunaielewa, hatujafika. Mzuma, this is just the beginning. Ndio tunaanza na tutaenda mbali. Mimi nitamaliza kabla hata tufike mahali tunaenda.
Ashasema Mwendwa tuache na mambo ya soka.